Huyu bidada anaitwa Chioma, kazi yake kubwa ni kuuza chakula, na hapa wateja wake anamsubiri kwa bashasha. Anafika hapo, wamezangu tayari nimeshafika. Basi wakampokea kwa bashasha pale. Basi unaambiwa kwamba huyu Chioma anasifika kwa uuzaji. Vipi, nimwanzie nani kumpakua? Nimwanzie wewe? Ah, wewe mzee umezeeka, namwanzia kijana. Mzigo unatudondosha upande wa pili, tunakutana na Mrs. Helena, anaishi na mtoto wake anaitwa Francis. Francis akamwaga pale mamake na akamwambia anawahi kwenye kikao. Huku njiani kwa bahati mbaya gari lake likamkatikia moto, akampigia fundi wake. Fundi, tafadhali naomba wahi mara moja, mimi niko mtaa wa pili hapa. Basi akamwelekeza location na fundi akawa amefika kwa wakati. Akampigia mamake simu, mama, sijui nafanyeje, nitachelewa kufika. Mama akasema, kwa hiyo chakula cha mchana nisikuandalie? Mama, sidhani kwa sababu nitachelewa. Mama akasema basi tafuta mgawa ule. Mshikaji ndo mara yake ya kwanza kuingia mtaani huku. Basi akakutana na kamgawa kamoja ka Chioma. Chioma yuko bize tu hapo. Karibu mteja, nikudumie nini? Jamaa akasema mbona mazingira mabaya haya? Vipi kipindupindu sasa hivi? Jamani, eti kuna kipindupindu, mchekeni huyu. Mwamba akasema lakini mazingira yako poa. Hebu sikiliza, wewe unataka chakula au unataka nini? Hebu kaa chini nikudumie. Kweli bwana, mshikaji akaendana na mazingira na akahudumiwa pale ubwabwa. Basi mshikaji akawa anasifia hiki chakula. Basi akamwambia shilingi ngapi? Bidada akamwambia hicho chakula ni shilingi 1000 tu. Vipi unataka maji? Mshikaji akawa anapewa maji akandola akakataa. Mwisho wa siku akawa analipa hapa pesa. Lakini bidada akawa anasema umenizidishia. Mshikaji akasema wewe baki nayo tu change. Mshikaji akawa amekisifia hiki chakula ameondoka zake. Sasa huku mtaani kuna mzee anataka gongwe hapa. Mzee akasema wewe vipi uoni wewe mjukuu wangu? Basi aliyekuwa anamfokea hapa alikuwa anaitwa Shaloni. Basi anakuja hapa bidada anakuja kuokoa jahazi, anamfokea kichizi Shaloni. Chioma ni mbabe kinoma, akamwambia hebu ondoka hapo, nataka kugonge watu wazima, kagari kako kenyewe kakabovu. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Basi tunakutana na mshikaji amerejea, akamwambia mama, kuna mtaa nimepita, yani nimekula kile chakula sijai kulaga tangia nimezaliwa. Mama akamwambia unazungumza nini? Basi akamsimulia yani pale. Huku upande wa pili kumbe bidada Chioma anaishi na anko wake mmoja hivi. Sasa akanamwambia anko, hebu kisia leo nimekuletea zawadi kali sana, fumba macho. Fumbua kwanza. Akamshikisha pale. Gesi nini? Basi unaambiwa kwamba huyu anko anasumbuliwaga na kifua. Sasa leo alikuwa ameletewa zawadi ya dawa. Basi bidada anachukua chakula na anampa anko, anakula pale. Basi maisha yao ni duni. Huku upande wa pili mshikaji Francis, kumbe Shaloni ndio mpenzi wake. Akanamwambia mpenzi wangu, yani hivi chakula hiki mbona sioni ladha kama chakula ambacho nimekula pale mtaani? Wewe hujui kupika? Akasema sikiliza mpenzi wangu, vyakula vingine wadada wa mgani wanaekaga dawa, mnaviona vitamu kumbe vibaya tu. Basi leo asubuhi mshikaji anawahi kwa bashasha. Sasa waelewi mbona hataki tena kula chakula. Mama anamkaribisha mshikaji akasema nitakula ofisini. Anafika huko anamwambia wewe fungua geti, mimi nawahi ofisini mara moja. Sasa mshikaji huwezi amini, akawa anawahi kwa mama ntilie. Upande wa pili huku anko akawa anamwambia sikiliza, basi nakuomba wewe wahi tu sawa. Bidada ananyanyua zake toroli na anaondoka zake huku akimwaga anko awe salama. Basi anaondoka zake kwenda kupiga jaramba hapo. Oya, haya mazingira wengi tumeyapitia. Huku nako mshikaji amefika nakuta kijiweni wateja anamsubiri. Akasema sasa huyu yuko wapi? Akawa anaondoka zake. Mara bidada akawa anatokeza kwa mbali. Jamani wateja wangu nimekuja. Wateja akasema ngoja tukupokee. Basi wakaja kumpokea hapo. Karibu sana Chioma, tunakupenda sana mke wetu. Basi wanamuitaga mke. Mshikaji anakuja kumpokea, wewe mbona unachelewa? Bidada akasema hii ni kazi yangu sio kazi yako. Mimi sijaajiriwa, nimejiajiri. Eti jamani. Basi mwamba akadai kwamba yeye anataka ubwabwa kama wa jana. Basi bidada anapokea hotpot anampatia. Mshikaji anakuja ofisini anakula ubwabwa. Bidada anakuja huku anamuuliza, hicho chakula umekipata wapi? Mbona mimi sijakupatia chakula? Mshikaji akawa anajitafuna tu pale. Basi bidada akawa anaondoka zake, mwamba kumjibu hata neno moja. Upande wa pili huku sasa kuna huyu Chibonge. Huyu Chibonge anamsumbuaga sana huyu bidada, anakula bure nini, anadai kama yeye ndo mume wa huyu bidada. Basi bidada anamvuta pembeni anamwambia ukweli. I say, mwezi uliopita uliniingiza hasara. Mshikaji anasema nikuingiza hasara vipi? Bidada akasema sitaki tena kukopesha, ondoka zako. Upande wa pili huku sasa Shaloni anamfikishia mama mkwe kwamba mtoto wako nimemkuta na chakula kule ofisini, sijui nani anampatia, akaondoka zake. Upande wa pili huku Chioma ametoka zake kazini, anakuja huku kwa Anko wake anamwambia, anko sikiliza, hiki chakula utakula utaenjoy. Anko anafurahi tu akasema, yani siwezi kula chakula cha mtu mwingine. Ah jamani anko. Mzigo tunaondosha huku, mshikaji yuko zake hapa. Mama anamwambia, chakula hicho kuna kula umekikuta wapi? Akasema mama, kama nilivyokuambia chakula nimekipitia pale mgawani nimenunua. Mama akawa anamsisitiza aache hizo tabia kwa sababu yeye ana mpenzi ambaye anatarajia kumwoa. Basi mama anakuja kujikoni, anamuuliza vipi unapika? Bidada akasema nipike nini? Mama akasema sikiliza, yani hapa imekuwa jao, wewe unatakiwa ujifunze kupika, maana mume wako atakuja kutoka nje ya ndoa siku akija kuoa. Jifunze kupika mwanangu. Kisha bidada anaachiwa ujumbe hapo. Mida asubuhi hapa mwamba anakurupuka. Bidada anashangaa, vipi mbona umeamka sasa hivi? Mshikaji akamuuliza vipi unaweza kwenda kwa nipikie chakula cha asubuhi? Basi bidada akakataa akasema mimi kazi yangu ni kuolewa tu. Basi mshikaji leo hii hapa amekuja kumtembelea bidada, yuko na rafiki yake. Sasa anakuja hapa nashangaa bidada hajafika. Nauliza hawa wazee, kuna huyu mzee ni mteja sana wa Chioma. Akamweleza akamwambia, sikiliza, Chioma anakaa pale kushoto, ukikata kulia pale unakuwa ndio umefika, ndio kwa Chioma hapo. Basi unaambiwa kwamba upande wa pili huku kuna rafiki yake na Chioma amekuja. Akamwambia sikiliza, kwa hiyo mume wako anaenda kula chakula nje ya mapishi yako, basi shosti atakuja kula na vitu vingine. Haya, mshikaji leo amemfuata bidada huku, bidada ndo anaandaa vitu. Anauliza vipi unataka nini? Ah, we mteja wangu nimeshakukumbuka. Yaani wewe ni mkorofi. Nani amekuonesha hapa? Basi mwamba akasema, ah we hebu niwekee chakula hapo nile. Mzigo tudondosha huku upande wa pili. Sasa bidada ameambiwa na rafiki yake ajifunze kupika. Sasa hapa akawa anaandaa msosi. Msosi umeandaliwa, mama anakuwa anapakua hiyo diko anakula. Diko ni tamu kinoma yani. Oya. Sasa hatujui ni Sharoni amepika au vipi. Mama akasema kumbe Sharoni anajua kupika hivi. Basi akaupiga ule ubwabwa wote, unaambiwa yani mama hajaionaga laza kama hii. Akamwambia mwanangu, kumbe Sharoni anajua kupika. Mshikaji akauliza amepika nini? Mama akasema sio chakula kipo jikoni kwenye hotpot hapo. Ah mama, kile chakula cha kwenye hotpot sio yeye amepika. Mimi nilienda mgawani sehemu ambayo nilikwambia na nunuaga ndo nimekununulia ili ule. Sharoni anafika, mama anamwambia ni wewe ulipika chakula eti? Sharoni akasema hapana, sio mimi. Kwa hiyo chakula ameenda kununua mgawani amekileta. Mimi ndo nilikuwa nataka niandae. Akatupa pale bidhaa na akawa anaondoka zake. Mama akamfuata huko. Mama akawa anamlalamikia tu mtoto wake. Akamfuata hapa, sikiliza Sharoni, najua wewe unajua kupika. Ndio mama, mimi najua, lakini kwa nini anunue chakula mgawani? Mzigo unatudondosha upande wa pili huko. Kulingana na hali yake huyu bidada ni kwamba anapigaga kazi za kiume, yani anachoka kinoma na hapa anasumbuliwa, yani kichwa chake kinamgonga kishenzi. Upande wa pili huku sasa mshikaji anapata chakula cha Sharoni ila akikubali hata kidogo. Mama akamwambia chakula hicho ni kitamu mwanangu, kula tu. Mshikaji akasema chakula sio kitamu bwana. Chakula gani hiki? Mida ya usiku mshikaji anashindwa kulala kabisa. Kile chakula alishindwa kula maana amekizoea chakula cha Chioma. Sasa usiku huo akawa anatamani kupambazuke mapema ili awahi kununua chakula. Kweli bwana, asubuhi kulivyopambazuka mshikaji amewahi kwa Chioma. Akafika hapa akakuta Chioma hayupo. Akatekenya ndinga mpaka magetoni kwa Chioma, anamgongea mlango hapo. Odi odi. Sasa kuna huyu anko wake na Chioma akawa amesikia, anamuuliza wewe makelele asubuhi yote? Akasema anamuulizia Chioma. Chioma bahati nzuri akawa anaamka, lakini anaonekana amechoka kishenzi. Akasema mteja leo sijapika bwana. Kwa bahati mbaya akadondoka pale. Mshikaji akaamua kumbeba na akampeleka hospitalini. Anko yake akasema alikuwa sumbuli na kitu chochote kile, lakini mimi nashangaa tu. Mshikaji akasema kweli? Basi dokta akasema hebu ngoja tumchukue vipimo vyote tutawaleteni majibu. Basi akasema sawa dokta, hakikisha napona. Baada ya muda kidogo analetewa majibu kwamba anaumwa malaria. Upande wa pili huku sasa wakana msubiria. Basi mshikaji akaenda akanunua chakula akamletea anko, akasema anko, nimekuletea hiki chakula pia nimemletea na Chioma. Akasema mimi siwezi kula chakula cha mgawani, yani nakulaga chakula cha Chioma tu. Basi hapa akawa anapigiwa na mke wake. Mke wake anamuuliza uko wapi? Mshikaji akasema niko ofisini. Uko ofisini? Mimi ndo niko ofisini hapa. Mshikaji akakata simu akasema tutaonana baadaye. He, ananikatia simu. Huku nako hali ya Chioma tunaiona iko njema. Chioma akawa anasema nashukuruni jamani. Basi anko akamwambia bila huyo ungededi. Upande wa pili mshikaji anarudi, basi anaulizwa ulikuwa wapi? Basi akanaswa kibao. Unaambiwa kwamba Sharoni ni mkali kinoma. Mshikaji akawa anaondoka zake pale. Basi mama akagundua kwamba da, huyu mshikaji huenda ana mpenzi. Sasa huku chumbani unaambiwa kwamba sasa hivi hawaelewani kabisa. Asubuhi kuna pambazuka, mshikaji anawahi ofisini anaondoka zake. Sasa huwezi kuamini, Sharoni alimfuatilia mpaka huku. Basi Sharoni akafika hapa akauliza kuna mgonjwa alikuwepo hapa anaitwa Chioma. Daktari akasema ndio, lakini wameondoka sio muda, nafikiri kama dakika mbili nimepishana nao tayari nimewaruhusu.
Bahati nzuri amepona. Sasa unaambiwa kwamba kumbe kweli bwana hawa walisharuhusiwa kutoka, na hapa mshikaji amewachukua na warudisha nyumbani. Sasa huwezi amini, Sharoni aliweza kufuatilia ile gari na akagundua linaelekea wapi. Sasa akafika hapa akakuta kuna gari la mume wake limepaki hapo. Akakuta kuna mshikaji mmoja anachati hapo na DJ Panado, anamuuliza movie za wiki kama zimetoka. Anauliza vipi, mwenye gari wameingia? Akasema ndio wameingia humu. Haya basi sawa. Hapa akajisemesha akasema sasa subiri. Kumbe anampenda sana huyu mwanamke mpaka anamleta na gari huko anamtoa hospitalini. Nitamnyosha, we subiri kwanza, atanijua mimi ni nani. Basi bidada akawasha ndinga akawa anaondoka zake. Wamefika mpaka hapa. Sasa Sharoni akawa anasema jamani, nashukuruni. Mshikaji akasema sasa mimi sitaki tena ufanye hiyo kazi maana itakuua. Mimi sasa bidada akauliza mimi nitafanya kazi gani? Hii kazi ndio inanileta mjini na inaniwezesha kumlea anko wangu. Basi mshikaji akasema mimi nitakuwa nakupa 10,000 kila siku. Bidada akakubali na akasema hiyo 10,000 kwa mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa 500,000. Da, ikawa dili nono kishenzi. Sasa huku mshikaji amefika, mke wake anamuuliza umetoka wapi? Mshikaji akasema nimetoka ofisini. Basi bidada akasema ofisini hujatoka wala nini? Mimi nimekufuatilia nimegundua sehemu uliyotoka. Sasa asubuhi mapema hii hapa bidada anagongewa mlango. Akamuuliza, "He, ni wewe tena?" Akasema sio mimi. Mimi ni mpenzi wa Francis, kaa mbali na mpenzi wangu. Ukirudia tena, akamnasa kibao hapo. Unazungumza nini wewe? We mjinga wewe. Anakuja rafiki yake hapa na Chioma anamuuliza nini? Akasema wewe sikiliza, haya, yani sitaki uingilia kuhusu. Haya nihusu wewe, mimi rafiki yangu oya. Sharoni aliminywa vibaya mno. Mshikaji anafika hapa, anko anasema tafadhali nakuomba mwache anko wangu. Kuna mpenzi wako amekuja hapa amejitambulisha na ndio na ningemuua, ana bahati. Mshikaji akagundua kwamba Sharoni alifika hapa, basi anaondoka zake. Huku nako rafiki yake akasema tutamuua. Sasa mama anapata taarifa kwamba Sharoni amepigwa na mpenzi wa Francis. Francis anafika tu hapo, mama anamfuata. He, mwanangu umetoka wapi? Mama, mimi nataka nimuulize huyo pumbavu. Muulize nani? Mshenzi wewe. Mama, unanipiga kibao kwa ajili ya huyo? Eti wewe kwa nini unampiga Chioma? Nampiga Chioma kwa sababu anaingilia mapenzi yangu. Sikiliza, Chioma ni rafiki yangu na sio mpenzi wangu. Basi mshikaji akawa anaondoka zake, akarudi huko anamuita, mama, si umemwona tabia zake? Nilikwambia. Sasa mida mingi ya usiku mshikaji akawa anapata time ya kuwasiliana na Chioma. Muda mrefu sana unaambiwa kwamba mshikaji anautumia kuongea na Chioma. Inaonyesha mshikaji tayari amesha penda pale. Sasa hapa Chioma anaambiwa kwamba atatolewa out. Basi mama anakuja kumpoza tu hapa Sharoni, anamwambia sikiliza, sasa tutafanya mipango, tuhakikishe tunagombana na huyo mwanamke ili penzi lisije likaondoka hapo. Sawa mwanangu, mimi nitasimama nyuma yako, sawa? Tutafanya plani za kutosha, huyo mwanamke tutamuonesha. Huku ofisini kwake unaambiwa kwamba wauni walitumwa. Sasa unaambiwa kwamba Chioma na rafiki zake wakamsaidia, ila vyakula vikamwaga hapo, akapata hasara kubwa. Anakuja hapa Sharoni akasema, nilikwambia we mwanamke, nilikwambia acha kufuatilia mabwana za watu, na hapa bado ukijirudia tena sitokwambia nini nitakufanya, sawa? Oh, anakuja hapa na mbonda na kiatu kwanza, yani anambonda na viatu, alibondwa kishenzi. Rafiki zake wakamkataza, sio kaua. Oya, unaambiwa kwamba Sharoni alipigwa kichwani, yani mama anauliza anasema, muona alichokifanya rafiki yako huyo unayemwita Chioma? Mshikaji akasema huyu ndio kelele. Kwanza mimi simpendi, yani simpendi kabisa huyu. Yani ana tabia mbaya, siwezi kuwa na mwanamke mwenye tabia kama za huyu mwanamke, ana roho mbaya kishenzi. Mshikaji akawa anaondoka zake hapo. Mama, si unamuona lakini anachonifanyia. Basi mama akafunga safari mpaka kwa kina Chioma. Kauliza, Chioma ni nani? Ni mimi hapa mama. Akanaswa. Chioma akafikiri ni mteja. We mama vipi, mbona unanipiga? Nakwambia ulivyonipiga hivi utalipia tu. Yaani na hapa kwa Mungu. Basi mama akasema, sio wewe unajua unazungumza na nani? Mimi hapa ni mamake na Francis. Nimekuja hapa kukuambia nitakupa pesa zote uhame hapa. Siwezi kuhama. Yaani nihame kwa ajili ya pesa. Sikiliza, unajua unazungumza na nani eti? Hata kama anazungumza na mamake Francis, kwani ndo nani? Sikiliza, mimi hapa sihame wala nini. Mama akamwambia sasa tutaona. Mimi naondoka. Usipohama nakupa masaa mawili tu. Kitakachokupata mimi sipo. Eti kitakachonipata. We mama huwezi ukanihamisha mji. Oya, unaambiwa baada ya masaa mawili kuna wauni wakawa wamekuja hapa wanataka kumbaka Chioma. Basi wanaenda kumbaka Chioma mzee baba. Basi li njemba linatoka linasema mbona hayupo, hebu tumpigie madam.
Simu inaita, alo bosi, vipi umebahatisha kumbaka? Ah, bosi hayupo mtu humu na inaonekana hajaikaa mtu. Kumbe mshikaji alishapata dili hili. Akasema mimi nilienda kumhamisha Chioma. Kwa hiyo mama ndo unafanya michongo yote hii, ni wewe. Mama akashtuka, ndende ndende. Mama sikiliza, naondoka zangu. Basi unaambiwa kwamba mshikaji akabeba begi na anaondoka, anamwacha mama hapa. Akamwambia mama, mimi naondoka. Mama kana mama msamaha, mwanangu sitorudia. Basi unaambiwa kwamba Shaloni akabeba begi akasema, we mama mkwe, sikilize kama mama mkwe kakishenzi, mimi naondoka zangu. Mama akasema unaniita mimi kama mama mkwe? Unataka kuondoka kivipi sasa kati dili tulikuwa tunapiga wote? Akasema sijui, mimi nimepata danga huko, naondoka zangu. Sikiliza mwanangu, naomba unisamee. Kumbe huyu mwanamke ni anatafutaga madanga. Mshikaji akasema siwezi. Baada ya muda kidogo kupita, unaambiwa kwamba sasa Chioma akatimba hapa, akaja kuomba msamaha. Mama, naomba unisamee, yani mimi ndo nimesababisha. Lakini mama akasema hapana, sio wewe, yule ni danga. Basi bidada anapiga goti hapa, anasema mama, naomba tu nisamee. Mama akamsamee pale, kisha akamruhusu awe na mtoto wake. Basi unaambiwa kwamba mama ameruhusu ndoa, kisha mshikaji anafurahi, anamkumbatia, na ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Oya, umejifunza nini hapa ukiwa kama mwanamke? Mapishi tu yanaweza kusababishia eti ukatoka kwenye ndoa na ukaachika. Dondosha komenti yako hapo. Wewe umeionaje hii filamu na umejifunza nini? Tela story wako, naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel, ni wakati wako kubonyeza neno iliyoandikwa subscribe ili kujiunga na vitu vitamu kama hivi hapa. Bye.